So guys, of course my name is Walter Wanyes na hapa hivi tuko, niseme location?
Ah, usiseme.
Niseme?
Hapana, usiseme.
Okay. Na guys, of course tuko na majenzi hapa hivi. Wacha tu ni waulize maswali 1 2 3, like 3 minutes hivi ili tuone vile kutakuwa. Of course huyu madam video yake ingine imetrend. Na foto yake na Kanyari, mambo imeenda sana. Wacha nimzungumze naye tu nisikie tu. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Uko fresh.
For the first time ever maybe introduce kule nyewe, kuna foto yako imetrend sana.
Oh, sijajua bado. Ina trend.
Imeenda, imeenda. Inakula upepo ile.
So, oh, my name is Kameri Ken. Eh? I do Mugithi.
Oh, you do Mugithi.
I do Mugithi.
Oh.
Oh, inaitwa Kiwedo Kioru na zingine nyingi. Yeah.
Na beshte, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Kabisa.
Na wewe je, maybe introduce kule tu kidogo tu.
Mimi naitwa Rildon Rogers, ama pale hivyo nini TikTok mnanipata Boy Fine ama nimejeka Chira hivyo. Yeah, sasa mimi nimekuwa Chira.
Ah, nani? Ah, Chira tena amefu.
Ni kama amefufuka kitu kama hiyo.
Oh.
Yeah, sana jita hivyo. Yeah.
Ah, so umesema wewe unafanya Mugithi.
Hey, I do Mugithi.
All right. So umekuwa ukifanya for how long?
Like kutoka 2020. Yeah.
2020.
Yeah.
Wow, that's almost 6 years.
Like 6 years.
Na wewe unafanya nini?
Mimi kwa sasa mimi niko tu natulia tulia na kakato. Napunga punga unyunyu na huyo.
Huyu manager wangu.
Yeah.
Manager wako. Ah, okay. So wewe una, what do you mean by manager? Una manage account zake ama vipi?
Like,
Kazi ni yeye anajua kwenye naenda kuimba. Yeye ndiye anashughulika na hizo stuff. Kama dress, kama nini.
Tashughulika mimi ndo namvisha. Yeah, like kama leo mimi ndo nimemwambia vaa hivi. Mtoto mtanash, mtoto myembo.
Hebu turn kidogo tu.
Wapi jamani?
Hata hizo.
So but
Actually tulikuwa tumeendea dress ingine huku chini. Ah, mahali tulikuwa tunaendea ndio msi akasema "Haya, bado sijafungua, ni mapema. Baby chill then takaa msi tukashindwa, ah, tuchill wapi? Acha tuingie church."
Tuingie church.
Yeah.
Yeah.
So maybe real quick, kuna photo yako ingine imetrend na Pastor Kanyari kwa pale kwa pulpit. Sema kuna vile ulikuwa umevaa vipi nini ni church gani, maybe usiko umeona hiyo photo ama hiyo video ikitrend?
Nimesikia, sijaingia kuona, nimesikia tu. Hata ni yeye ananiambia. Sasa nikashindwa huyu anasema nini? Kwani nimevaa vibaya? I was like okay. Ah,
Kuna vile watu wanaongelelea mbaya sana, wanasema huu ni demu gani? Ah, in fact sasa si hata si wewe, ni Kanyari ndio wana
Sasa Kanyari amezoea tu kupigwa.
Chenye
Sasa hiyo si mgeni kwake.
Yeah.
For me sasa I'm like, hey, nilifanya shit, nilifanya kitu mbaya.
Mimi kama manager chenye sema dadi hizo ni hayo ni madogo wajua eh.
Cameraman just kidogo tu.
Yeah, hayo ni madogo sana. Like mimi sasa kama mama manager, that's why nimeenda nikamfunga leso nikaona watu wanamwangalia sana.
Ah, yeah, waliona pale.
Yeah, nyinyi wa Kenya, nyinyi kama mtaka kuongea nyiongeeni tu. Tushazoea. Dadi amesema aje amealika watenda dhambi kwa kanisa yake. Sasa sisi tunatenda dhambi ndio maana tumeandika kwa kanisa yake au vipi? Yeah.
So when you are guys, when you are, because when ni manager wake, si ndio? When you guys were coming to church blah blah blah, how did you take the dressing code, because pale ni church?
Hatukuwa tunakuja church.
Like tulikuwa na maziara zetu.
Oh.
Tulikuwa maziara. Ndio tuko na kanisa ya Pastor Kanyari. Tukasema we huyu si Kanyari ule mmoja. Tukasema Marion, kama Marion kafanya huku vizile zake zake, kakuja hapa sasa kanisa ni kina nani?
Okay.
Mbona tusije tukaingia? Yeah.
Leo nilikuwa na bash, nilikuwa napiga bash nini? Thika Road, nikasema tu nichukue dress fulani. Sasa ndo dress nilikuwa naendea dress huko.
Okay.
Yeah, sasa vile tulimkosa akisema kidogo tuingie tu hapo. Yeah.
Hiyo inaenda ile hiyo video na Kanyari yako na Kanyari imeenda sana.
Inaenda, sijaweza kuangalia.
Iliende.
Iko kule mtandao. So maybe tukimalizia, maybe word yako before any word kwa mafans na maybe your social media handles.
Unajua? Okay, kulingana na mimi, siwezi waambia kitu. Mfano siwezi waambia kitu, but usiwahi judge mtu kulingana na vile unamuona. Unaweza niangalia vile nimevaa useme hey, we unavaa vibaya huko ni church. Mimi hata sikuwa naenda church. So my word is usiwahi judge mtu kulingana na vile unamuona. Muingie ingia sana uweze ukamjua.
Ndio ujue mbona amefanya hivyo.
Like Kanyari nimekuwa nikimwona online, nasikia vitu anaongea, I was like anahubiringi saa ngapi? Leo today I was like acha nijue apart from what kile tunaonanga ni nini ingine kuna, nikapata by the way anahubiri poa, anakupea, he's a nice guy.
Nijue. Yeah.
Unasema umereplace Marion Naipei.
Hapana.
Yeah, mimi nichoweza sema not amereplace, amempiga huyu.
Amempiga.
Sasa hizi Marion Naipei akae kidogo, Manzi wa Mombasa akae kidogo. Sasa tuko na new in the town. Yeah. Mi kama manager chaweza sema. Yeah, alafu kuhusu mafans, kama mtaka kututusi, mtaka kunini, si hatujali. Yeah, as long as hatuli kwenu, amtuvishi, si tuko sawa au vipi?
Ndio.
Yeah.
Wow, thank you guys. Ilikuwa tu just a quick up, eh? Very fast juu hatuko tumepanga, but juu since hiyo nini nimesema wacha tu tufanye tu kadogo ili tujue, but maybe moving forward tutapanga tupige ile exclusive tukaa chini, au sio?
Ndivyo.
Itakuwa fresh.
Ndio.
Kabisa.
Sasa nimeshukuru sana and I wish you the best, au sio?
Thank you.
So guys, thank you so much. Tumekuwa na hawa wasanii hapa hivi, msiende, lazima tupige picha bado za thumbnail nini.